Kaimu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Nelson Boniface, kupitia programu ya Smart Girls iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amewasihi wanafunzi wa kike kusoma masomo ya TEHAMA, huku akidai kuwa idadi ya wasichana wanaosoma masomo ya TEHAMA vyuoni ni ndogo ukilinganisha na idadi ya wanaume.
Programu ya Smart Girl inaendeshwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki yetu ya mambo ya TEHAMA. Mradi huu umefadhiliwa na UNICEF, lakini vile vile tunashirikiana na TCRA, mamlaka ya mawasiliano nchini, pamoja na Commission ya TEHAMA ya Taifa. Lengo ni kuhamasisha wasichana wadogo walioko shule za sekondari kupenda masomo ya STEM. Nikisema STEM maana yake ni sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hesabu. Sasa tumekuja kukuta kwamba wakati tuna dahili katika chuo chetu asilimia 50 ya wanafunzi wote ni wa kike, lakini wanaokuja kuchukua masomo ya TEHAMA ni asilimia 29 tu. Sasa utaona kwamba kuna gap kubwa. Sasa kwa kutumia ile sera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya kuhakikisha kwamba tunainua nafasi ya mwanamke katika masomo ya STEM, tumebuni hii mbinu ya kuwasababisha wasichana ambao wako kwenye sekondari wapende masomo ya STEM kusudi udahili wetu katika miaka ijayo uongezeke.
Aidha, Profesa Nelson ameeleza namna ambavyo wanafunzi wamekuwa na mwitikio mzuri katika kujifunza masomo ya TEHAMA.
Mwitikio ni mkubwa sana. Katika siku ya leo hii zimeshiriki karibia shule 41, na kwa mradi wote tangu uanze kufundisha takriban wanafunzi 1040 wameshafundishwa, ambapo asilimia kubwa zaidi ya 80 ni wasichana kama ambavyo mradi unasema. Tuliona kwamba tusimwache mvulana nyuma na yeye awepo angalau kwa asilimia 20. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana, mwitikio ni mkubwa sana.
Sambamba na hayo, Rosemary Cosmas ambaye ni mgeni rasmi katika programu ya Smart Girls amesema kuwa taasisi ya ICT Commission ina mpango wa kuongeza vituo mbalimbali nchini kwa lengo la kusaidia taasisi zinazotoa taaluma ya TEHAMA.
Naitwa Rosemary Cosmas Panga, natokea ICT Commission. Hapa namwakilisha Director General Dr. Moses Nkundwe Mwasaga kama mgeni rasmi kwenye tukio hili. Sisi kama ICT Commission ni taasisi ambayo inajihusisha, I mean ina mandate ya kupromote ICT nchini. Na katika kupromote ICT, moja ya jukumu tulilopewa ni kukuza bunifu za TEHAMA, ndio maana tuko hapa. Tuna encourage vijana walioko hapa waje watumie Soft Center. ICT Commission tunajenga Soft Center 8 katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma, Tanga na Lindi, na baadaye tutajenga soft centers kwa mikoa yote ya Tanzania. Lengo kubwa ni kuzisaidia hizi startup companies kama vijana wetu walioko hapa waweze kutengenezwa na kukuza bunifu zao na baadaye kuziuza zikawa, kuzijenga zikawa kampuni za kibiashara ambazo zitauza bidhaa zao za TEHAMA ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ndo mchango mkubwa wa ICT Commission ni kupromote ICT na kuwasaidia vijana kukuza talent na bunifu zao za TEHAMA.
Kwa upande wao, wanafunzi waliohudhuria programu hiyo wameeleza namna ambavyo programu ya Smart Girls ilivyowanufaisha, huku wakiiomba serikali programu hizo ziwe endelevu na kuwashauri wanafunzi wenzao waweze kujikita zaidi katika masomo ya TEHAMA.
Manufaa ambayo napata katika hii ICT programs, napata faida nyingi. Cha kwanza ni msichana kujiamini. Kujiamini, na pia nimejifunza mambo mengi, nimejifunza vitu vingi kama ujuzi wa kutumia kompyuta na mambo mbalimbali. Tumejifunza vitu vingi na manufaa ni mengi kwa sababu katika programu hizi wasichana wachache sana ambao wanashiriki katika program kama hizi. Kwa hiyo sisi tumekuwa inspired, tumekuwa motivating, tumehamasika na kujiingiza katika hizi program.
Mimi tu napenda kuwashukuru na kuwaomba pia ili jambo lisio linafanyika mwaka kwa mwaka, Watengeneze hata ziwe kama clubs, waweke mashuleni, zizidi kuwainua wanafunzi wazidi kuchukua masomo ya science, kwa sababu ikifanyika mwaka kwa mwaka wanafunzi wanaweza wakasahau na wasema ni mwakani, ni mwakani, lakini ikiwa inafanyika kila mara kwenye clubs mashuleni, ikawa inafanyika mara kwa mara, itafanya kusaidia wasichana kukumbuka na kuzidi kuwapa moyo washiriki kwenye masomo ya science.
Mimi kama mwanafunzi, for instance, ninachukua masomo ya science. Kwa hivyo despite the fact ya kwamba ni Smart Girls na ime comprise of girls and I'm the only boy, kwa mimi inani inspire kwa sababu katika field ya science most of them wapo wanaume. Kwa hivyo wanaume tuna role models wengi katika science apart from girls. So kwa mimi ninanufaika kwa sababu inani inspire zaidi, lakini katika kozi ya kuwasaidia na ndugu zangu ama dada zangu na wadogo zangu wa kike katika kujiengage wao wenyewe waweze kujiingiza katika masomo ya science. Kwa hivyo nilichofaidika nacho ni kwamba inazidi kuni-inspire, lakini pia napata moyo wa kuwa na kuwasaidia watu wengine.
Nikiripoti kutoka eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahali ambapo maonyesho ya programu ya Smart Girls yamefanyika. Jina langu ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.